Mambo vipi? Naitwa Butalent na hii ni Free Talk Podcast ya Tongwe Media. Leo nipo na mrembo, atajitambulisha yeye ni nani na anafanya shughuli gani. Karibu sana mrembo.
Asante. Kwa majina naitwa Sada Biyundi. Nafanya shughuli za uigizaji. Nje ya kuigiza, nafanya biashara za ujasiriamali ndogo ndogo kama kuuza vijora, sijui mapochi hivyo.
Wow, hongera.
Asante.
Okay, kwenye swala la uigizaji, umeanza uigizaji muda gani?
Nimeanza uigizaji mwezi wa 11 2023.
Wow, juzi.
Juzi.
Okay. Unaonaje uigizaji na wewe umeanza kuigiza huo mwaka mpaka leo unaona ipoje?
Kidogo naona kuna, yani sijaanza sana kuanza kusogea sogea, sijajua huko mbele, lakini kidogo naona kama kutakuwa na, yani kwa sababu nafanya kitu napenda. Kwa hiyo nahisi kama itakuwa rahisi kwa mimi kufika pale ninapohitaji.
Wow. Kwenye masuala ya mazingira, utunzaji wa mazingira na kuweka mazingira yawe safi kwa jamii, una mchango gani kwa hasa vijana au watu kuhusu utunzaji wa mazingira?
Mimi na mchango wa kuambia kwamba tujitoe kwenye kufanya usafi wa mazingira sehemu kama za public, kama bichi, barabarani, sehemu kama hizo.
Ndio. Ndio. Okay.
Tufanye usafi kwa sababu unajua uchafu unasababisha magonjwa mengi na tutakaoathirika zaidi ni sisi wenyewe tunaosababisha huo uchafu.
Ndio.
Kwa hiyo ni hivyo, inabidi tu tunafanya usafi, tusiweke mazingira kuwa machafu, tusitupe taka ovyo.
Okay. Okay. Hapa tupo Beach Coco, sehemu nzuri unavyoona kama imepamba hapa. Hapa ni Hello Taka, ni Africraft, sehemu ya utunzaji mazingira. Tunachukua zile takataka na tunazibadilisha kuwa namna nzuri inaweza ikatumika. Maisha yetu yanategemeana na mazingira yaliyotuzunguka. Leo nipo na bosi, natamani tuzungumze kwenye masuala ya teknolojia. Mitandao ya kijamii ina faida gani kwa vijana? Inazuru zaidi inavyosaidia?
Kwa upande wangu sidhani, mimi naona inasaidia zaidi inavyozuru.
Inasaidia mitandao ya kijamii. Inasaidia kivipi mama? Kama wewe unafanya biashara, umesema unafanya biashara, unaigiza, inasaidia vipi kwenye hiyo sekta yako?
Kwa mfano kama mimi hivi ni mjasiriamali mdogo mdogo, sio mkubwa.
Ndio.
Kwa hiyo natumia muda mwingi kuposti biashara zangu na kupata wateja.
Okay.
Kwa hiyo hapo inanisaidia. Kuna kitu sijui, natumia mtandao kujifunza, kuelewa, kuwasiliana na watu wa mbali.
Okay.
Hiyo tena inatusaidia vitu vingi sana mitandao zaidi inavyozuru kwa upande wangu ndo ninavyoona.
Ulijifunza kutumia mitandao ya kijamii au ulivyoona nafanya biashara inabidi nitumie ukajifunza huko huko? Ulijifunza kabla ya kuanza kutumia mitandao ya kijamii?
Nilianza kutumia mitandao ya kijamii kabla sijaanza kufanya biashara.
Ndio.
Kwa kujifunza, yani natumia vitu vingi sana.
Okay.
Kwa mfano nimejifunza kuigiza kutumia mitandao hiyo ya kijamii. Kwa hiyo naona kama inasaidia sana kuliko inavyozuru.
Okay. Kwa kwako inasaidia kuliko inavyozuru. Kuna watu wanatumia mitandao ya kijamii vibaya.
Wapo.
Una neno gani la kuambia? Waache waendelee kwa sababu wanapata faida. Na mambo yao.
Hamna faida wanaopata, zaidi zaidi wanapoteza muda.
Ndio.
Wanaweza wakatumia hiyo mitandao ya kijamii kuwafikisha mahali pazuri, sio kule pabaya, pazuri.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ni kitendo tu cha kuamka na kujua kwamba huku sio sehemu sahihi, nifanye hivi. Kwa kutumia hiyo mitandao ya kijamii wanaweza.
Mitandao ya kijamii kwenye masuala ya mahusiano yanasaidia kukua kwa mahusiano au hayasaidii?
Mitandao ya kijamii kwenye masuala ya mahusiano, mi naona kama yanasaidia.
Yanasaidia.
Sababu gani? Unakuta zile love affairs za long distance. Unaona sasa bila mitandao ya kijamii wanawasilianaje?
Okay.
Utakuta mtu yuko Dar es Salaam, mtu yuko Mbeya, au mwingine yuko Tanzania, mtu yuko Uganda, uko wapi? Kwa lazima watumie mtandao wa kijamii.
Okay. Haiharibu mahusiano unavyoona kuna mtu fulani ameposti mimi nimenunuliwa iPhone 14 na wewe hujanunuliwa.
Hiyo somehow inakuja kama, lakini sio sana.
Ndio.
Yaani unajua tamaa ni kutokana na wewe. Kwamba mimi nina nafsi ya tamaa.
Ndio.
Hata kama nisipotumia mitandao ya kijamii, natumia kiswaswadu. Kwa hiyo namuona mwenzangu ana iPhone, lazima nitaona tamaa.
Okay. Ndio.
Hapo nimeona kwenye mtandao wa kijamii. Si nimeona tu ameshika.
Okay. Okay. Kitu gani mimi ni rafiki yako au kuna rafiki yako wa kiume au wa kike, ni kitu gani akifanya rafiki yako kawaida huo rafiki lazima uishi?
Yaani mtu atakachofanya kwangu mimi kumdharau mama yangu. Aha, yaani urafiki mimi naye unaisha hapo hapo 0 minutes.
Mama ni mtu bora sana kwako. Wow, hongera. Una neno gani la kumwambia mama huko alipo?
Mamangu nampenda sana. Ananivumilia na mengi. Ananivumilia na mengi, kwa mzazi mwingine hawezi.
Ndio. Kama yapi hayo ya kuvumilia? Kwa sababu lazima useme kama jambo lipi. Mfano kwa mama wa wengine wakiona kwa mabinti zao wajaribu nao kuwavumilia.
Ehe, kwa mamangu mimi ananivumilia mengi sana.
Ndio.
Mimi ni msumbufu, yani ni msumbufu tu kiufupi.
Ndio.
Yaani katika nyumbani kwetu tunapokaa mtoto msumbufu ni mimi. Yaani anatumia muda mwingi sana kuongea kunielekeza kuliko, na sio kwamba sielewi.
Yes.
Yaani nataka tu aongee.
Unaelewa. Kwa anavumilia, najua wewe ni
Anavumilia na mengi na najua ananipenda. Kwa sababu unajua mtu anayekwambia kila mara anakupenda, eh?
okay. Ndio.
Ehe, najua ananipenda. Ndio maana anazungumza sana. Yaani anatumia energy kubwa sana kunirekebisha mimi kuliko wengine.
Okay. Unazijua nyakati mbaya na ngumu,
Nyakati mbaya na ngumu.
au ushawahi kupitia nyakati ngumu mpaka ukasema mimi yani hapa bora nife?
Bora nife. Mimi nyakati ngumu katika maisha yangu niseme ni pale nitakapowauzi wazazi wangu.
Ndio.
Tunaona tu ni nyakati ngumu.
Ila hujawahi kuwauzi mpaka ukasema mimi hapa ni basi?
Nimewauzi sana. Mpaka mimi basi kitendo cha kutaka kujiua.
Haijawahi kutokea.
Yaani imewahi kutokea kuna kitu nilifanya nikahisi hapa baba akijua kabla hajaniua bwana nijiue mwenyewe. Yaani kiasi cha kwamba mpaka mamangu alizimia.
Okay.
Nikasema hapa sasa kabla hajapiga simu kumwambia baba, nianze tu kufa mwenyewe, yani kabla tu haja, kwa sababu sipendi kuona babangu anaumia, yani sipendi.
Okay. Ndio.
Kwa sababu kunipiga hawezi.
Ndio.
Kwa hiyo nikaona hapa sasa kitu cha kufanya nianze kujiua mwenyewe kabla baba hajaja. Kwa hiyo ndo ikawa hivyo.
Walifanikiwa kujua hilo jambo ulilofanya?
Ndio maana nakwambia mama yangu ni mtu yani ananivumilia na mengi.
Alijua akavumilia.
Hakuwahi kumwambia baba.
Aliwahi kujua.
Baba hajawahi kujua mpaka leo.
Ila mama aliwahi kujua.
Mama alijua, ndio maana akapata hasira.
Na akakufanyaje?
Aliongea. Alafu kaongea akahisi ameisha, yeye akawa ameondoka. Sasa mimi nahisi baba akijua ataniua kabla bwana nianze kujua. Sasa akakuta nataka tena kujiua. Kwa hiyo yeye hasira akazimia.
Ndo akakukera mama. Du, pole sana.
Asante.
Wazazi wana mchango mkubwa sana kwenye kufanikisha jambo litimie la watoto wao. Wewe ni mwanamke, umeolewa,
Hapana.
unahisi mchumba anatakiwa awe ni mtu aina gani?
Mchumba. Mahusiano tu au mahusiano ya ndoa?
Mahusiano ya kawaida mpaka ndoa, si tunaanza yale mahusiano ya kawaida?
Kuna mahusiano tu yale tunakuwa tu for refreshing. So mpaka tuoane.
Ndiyo, kwa sababu tunaanzaga mahusiano taratibu, si ndio? Alafu baadaye tunaenda kwenye kuoana, si stage ya pili. Ila sasa mtu wa mahusiano inabidi awe ni mtu gani? Unadhani ni sifa gani awe nazo?
Kwa mimi mtu wangu katika mahusiano, mchumba awe ni mtu wa kunielewa sana kabla sijazungumza, yani anaelewa kabisa hapa Sati anataka hivi kabla hata sijamwambia hisia zangu, awe anaweza kunielewa.
Okay. Ndio. Okay.
Alafu ni mtu awe ananijali.
Okay.
Chengine awe tu very cool.
Kwenye masuala ya mahusiano siku hizi tunalalamikia sana wadada. Wadada ni watu ambao akipata mahusiano anajua ndio sehemu yake ya kuponea, ya kufanya vitu vyake vya ajabu ajabu, vya kuomba. Unakuta mdada umeanza naye mahusiano leo, kesho anakupiga kibunda cha 50,000, laki. Ushaona? Wewe isha kutokea ukaingia kwenye mahusiano ukaanza kupiga kibunda?
Nikaingia kwenye mahusiano alafu nikaanza kupiga kibunda.
Ushawahi? Ilikuwaje?
Hamna, yani mimi sio mwepesi kuomba hela.
Ndio.
Kwa hiyo ndio maana nasema kwamba napenda mwanaume awe ananielewa zaidi kabla sijazungumza.
Okay.
Kwa hiyo kama in case nahitaji pesa, awe ashawahi yani ameshanielewa kabla sijamwambia babe nahitaji money.
Okay. Okay.
Hivyo. Kwa hiyo mimi kumpiga mtu kibunda au kigavu si
Wow. Ila akija kuna wale wanasema mimi mwanamke asiponiomba hela manake anipendi.
anipendi. Namuomba hela, of course, lazima nitamuomba.
Anataka omba. Ili ajue kama unampenda.
Si tunaenda tu taratibu, huyu mpaka nimuombe hela. Aha. Basi nitaomba hela mpaka nitaomba.
Wow. Hongera. Ni kitu gani unajivunia wewe kama wewe?
Kitu gani najivunia? Mimi najivunia mimi mwenyewe. Kwa sababu yani najipenda.
Okay. Okay.
Ukiacha tu nakuwa msumbufu.
Okay.
Mimi ni mtoto msikivu, namsikia sana.
Okay.
Yaani namsikia mzazi wangu.
Okay.
Naelewa hichi nafanya ni kibaya, hichi kizuri.
Okay. Dunia inakupa muda mwingi wa kufanya vitu tofauti tofauti. Una kitu gani unasema mimi hapa bwana, kwenye maisha yote niliyoishi duniani, kitu hiki hapa mimi najisifia nimefanya, nimepiga hatua?
Nimepiga hatua. Sijaelewa.
Au hivi kuna kitu watu wanakisemaga sana, issue ya afya ya akili, afya ya akili. Ushaona? Unaweza kawa wewe, mfano wewe ni msumbufu, ukasema mimi nilikuwa msumbufu ila sasa hivi usumbufu umeisha. Mimi nilikuwa na tabia gani ilikuwa inaniharibu akili, ila sasa hivi tabia nimeisha. Ni tabia gani ushakutana nayo na uliwahi kutoka vipi? Hata kama mtu anapitia ajue namna ambavyo anaweza akatoka kwenye hatua.
Tabia ambayo nimeipitia mpaka sasa hivi, nashukuru Mungu nimeipita. Ni changamoto kidogo na tabia nyingi.
Ni kubwa, hauwezi kusema hata moja.
Na tabia nyingi sana. Tabia ambayo mimi mwenyewe nimeipitia na ninashukuru Mungu kwamba zamani kote kama nikigombana na mtu namuonyesha kwamba nimekuchukia kabisa.
Milele.
Lakini sasa hivi nimekuwa mtu mzima, naelewa kwamba hata ukiwa umpendi mtu fresh tu unaweza ukaishi naye, unaongea naye, mambo mengine yanaenda.
Okay.
Lakini nilikuwa nikikuchukia na kuchukia kweli, siwezi kushare hata na wewe sahani.
Okay.
Ndio hiyo tabia ambayo siipendi na nimeiacha.
Hongera.
Asante.
Una neno gani la kumwambia mshua mzee?
Babangu.
Ulizungumzia masuala ya mama nini, tumzungumzie sasa hivi hapa baba. Baba ni mtu gani?
Baba. Baba ni mtu gani? Kwa mimi upande wangu naamini baba ni mtu yule anaye fight sana kwa ajili ya familia yake.
Okay.
Alafu ni mtu ambaye hata kama akiwa hana hapendi kujionyesha kwamba hana kwa mtoto.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo atafight tu akipata ili mradi mtoto arizike. Babangu, sijui baba wengine.
Okay. Ndio.
Babangu. Alafu ni mtu ambaye ananielewa.
Okay.
Japokuwa tuko distance kubwa, lakini ni mtu ambaye ananielewa, ananipenda sana.
Ndio. Unadhani hiyo ndio sababu ya wanaume tunakufa haraka?
Ehe, kwa upande mwingine nahisi ni hivyo. Kwa sababu unakuta baba anaweka vitu vingi rohoni, asemi. Kwa vile vitu vinakuja vinamzidia hata ki nini.
Ndio.
Unajua ukiongea kuna kitu unapunguza eh?
Ndio.
Kwa mfano mimi nimekasirika nikikwambia wewe kuna kitu napungua.
Ndio. Kinapungua.
Lakini mzazi wa kiume ni vigumu kuliko mzazi wa kike.
Ndio.
Mzazi wa kike ukimkera anakwambia mwanangu umefanya hapa sio kizuri. Lakini mzazi wa kiume, mi babangu nakwambia nikimkera, yani mimi tu ndo najua kwamba hapa baba nimemuuzi.
Okay. Okay.
Lakini baba asemi kwamba eti sasa tumeniuzi, asemi.
Asema.
Yaani tu unaona tu the way anavyoapia. Babangu ni kiasi kwamba hata ukimkera anaweza akalia. Babangu ukimkera anaweza akalia. Au nikiumwa, sasa yeye ndo anazidiwa kuliko hata mama.
Okay.
Ehe, ndo maana ni mtu ambaye anaweka sana kitu rohoni.
Una neno gani sasa la kuambia mababa zetu ili tuwaokoe kwenye hilo janga? Wanapotea?
Ehe, mi nasema tu wao wanatoa mambo, yani
Okay, wanapunguza.
asikae na kitu rohoni, awe anazungumza. Somehow inasaidia ukiwa unazungumza.
Okay.
Kwa hata kama atakuwa hajasolve tatizo, lakini kuna kitu amepunguza katika mwili.
Ndio. Ndio.
Ili isimpe magonjwa ya moyo.
Hongera. Ndio. Hongera.
Asante.
Ukija kuwa mama na familia, utamsaidiaje sasa mume wako kwenye hayo maswala?
Nikija kwa mama, kwanza ushauri tu mkubwa nitakaompa. Nikizaa wa kike, unajua mtoto wa kike na baba eh?
Ndio.
Ajitahidi sana, hata kama ana shida, hata kama anahisi mimi hawezi kuniambia, haya anamwambia mwanae. Ehe, haya anamwambia mwanae. Kuna kitu tu watashare, ehe, atapunguza.
Ata
Kwa sababu mimi sitokubali kubaki mjane. Kwa hiyo tukae tu mpaka uzee.
Urafiki ni mkubwa wa mama wa mtoto wa kike na baba.
Tukae mpaka uzee.
Mtoto wa kiume na mama.
Ni urafiki mkubwa sana. Japokuwa mimi niko kote kote, lakini kwa baba zaidi.
Okay. Baba zaidi. Kuna kitu kimoja tukimalizia hapa, niliona mtandaoni wazee wanalalamika sana, wazazi wa kiume kwamba watoto wao wanawajali sana mama zao wakifanikiwa. Mfano mtu ametoka kijijini amekuja mjini amefanya kazi amefanikiwa, anaanza kumpenda sana Mama. Akija nyumbani na 200,000 atampa mama 150,000, mzee atampa 50,000. Sasa wazee wanalalamika sana. Unadhani wazee wanakosea nini na moyo wao mzuri wa kujitoa kwenye familia, ila bado hawakumbukwi baada ya mafanikio?
Umeona hata sisi watu wa kike, nikirudi nyumbani nikiwa na pesa, maybe nimeanza kupata mafanikio hela, mama nitakuwa nampa hivi kidogo kidogo, ila baba lazima nitampa nyingi.
Kwa wewe mtoto wa kike.
Cause na believe kwamba baba kuna muda alikuwa ananifaitia sana kuliko mama. Kwa hiyo hata kama nimekosa, mama alikuwa ananiambia, "Sada, umekosea hapo." Baba, mwache mtoto, mwache mtoto. Kwa hiyo hata hivyo kwa watoto wa kiume wanaona kwamba mama ndo alikuwa anawafaitia sana kuliko baba. Wakati hujui mama kuna muda alikuwa ana fight, nyuma yake alikuwepo baba anamshika mkono. Kwa hiyo hiyo sometimes inaumiza. Kama hata mimi ningekuwa ni mbaba inaniuma. Lakini ni kwamba sisi wa kike sijui tuna upeo kwamba mama hakuweza bila baba.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nakuwa napenda sana baba kuliko mama. Yule mama tu alikuwa anatumiwa hapo kuni maybe school fees baba anatoa, anampa mama, mama ananipa mimi.
Anampa mama, mama ndo analeta. Kwa hiyo unajua
Lakini mtoto wa kiume anahisi ni mama ndo anampa.
Okay.
Umeona, kumbe ni baba pale kuna mkono wake hapo nyuma. Si unajua kuna baba wengine hawapendi yaani anajiona kauzu kumbe hamna kitu.
Ndio. Hongera sana. Hii ni Free Talk Podcast. Nipo hapa Africraft Hello Taka. Tumekuja hapa kufanya kipindi chetu kikali na bosi wangu Sada Simona anakula. Endelea kufuatilia Free Talk Podcast mpaka wakati mwingine. Huu sasa ni muda wetu wa kula.
Habari zenu ndugu watazamaji, kwa majina naitwa Almas Masia Victor. Ni kiongozi wa Waste Changers Coco Beach Group kutoka Africraft Hello Taka Usafi Kwanza. Napenda kuwakaribisha kujumuika na sisi pamoja kwa namna moja au nyingine katika swala zima la kutunza mazingira, hususan sehemu zote za Tanzania nzima zinazotuzunguka katika maisha yetu ya kila siku. Naomba ndugu watazamaji wa Tanzania wenzangu na ambao uko nje ya Tanzania, bara la Afrika, Ulaya na Asia na Uarabuni pia, mngekuja kujumuika pamoja na sisi Africraft kwa mapinduzi makubwa tuliyofanya hapa Coco Beach. Kuanzia mwa miezi kama mitatu kurudi nyuma, Coco Beach ilikuwa ni beach ambayo ina takataka nyingi sana, ilikuwa hata haivutii kwa Watanzania wenyewe hata kwa wageni. Lakini Africraft Hello Taka Usafi Kwanza na kujumuika na sisi Waste Changers ambao tuko ndani ya Africraft tumeweza kufanya mapinduzi makubwa sana ya usafi. Sasa hivi beach ukitembea ni sanding tupu, yani mchanga mtupu, ukuti plastiki, ukuti sindano, ukuti kisoda, beach imekuwa safi. Na zile taka tunazozichukua hapo kutoka ufukweni, sio kwamba tunazitupa tu, tunazitengeneza kuwa bidhaa na kubuni vitu vingine ambavyo vinatumika katika jamii na maisha yetu ya kila siku. Mfano mzuri tunao mfano haya hapa, kama unavyoona ili kopo zote tulizitoa baharini, lakini zimetumika kutengenezea nyumba yetu, ofisi yetu hii hapa. Na chupa hizo hapo unazoziona. Pia tuna tofali ambazo tumetengeneza kwa kutumia plastiki. Sijui mshakuona tofali za plastiki. Tumetumia tofali za plastiki kama 200 hivi, tumetengeneza tofali ambalo lina uwezo wa kutengeneza nyumba. Kwa hiyo ni jinsi gani inaonyesha ukipata elimu nzuri ya mazingira, hususan kwa sisi tulionao, ukiwa karibu na sisi unaweza ukajifunza vitu vingi sana kupitia utakataji wa taka. Na takataka pia sio unapozichakata taka basi akili yako ibezi hizi ni takataka. Mfano mzuri kama wewe, tumetengeneza takataka nyingi sana kuwa bidhaa ambazo zinatumika sehemu mbalimbali, hususani kama tuna counter book yetu moja ile pale imetokana na takataka za nanasi. Unaweza kaamini hapa ni nanasi. Hii hapa ni mti wa mnanasi ambao tumetoa baharini, tumeokota, lakini tumetengeneza cover la nje la counter book yetu ambacho ni kitabu chetu cha kusaini wageni wanapokuja kututembelea hapa na kujifunza elimu ya mazingira. Kwa hiyo ningependa ndugu wa Tanzania wenzangu, tunawakaribisha sana wadau wa aina mbalimbali waweze kujitokeza, wadhamini kuja kutuona sisi vijana wa Africraft Exchangers, ni kipi tunachokifanya ili tuweze kusapotiana kwa namna moja nyingine na kupeana elimu ya mazingira. Mazingira yetu tusipoyatunza itatugharimu sisi wenyewe, kwa sababu sisi ndio tunaishi na tuko katika mazingira yetu. Kwa hiyo ningependa Watanzania wenzangu mjifunze kupitia Africraft Exchangers, Hello Taka Wasafi Kwanza, kutunza mazingira kama tunavyotunza sisi. Ukiangalia nje kuna Watanzania wengi sana wanafurahia bichi yao ilivyokuwa safi, ilivyokuwa nzuri.
Na ndio lengo letu lilikuwa kubwa ile, kuhakikisha mazingira yanakuwa masafi, na sio Coco Beach tu, sehemu yote ya Tanzania nzima na nje ya Tanzania. Jukumu letu ni kuhakikisha mazingira yanayotuzunguka yanakuwa safi. Kwa hiyo nawakaribisha sana Coco Beach, Africraft, Hello Taka, usafi kwanza.